Ambako tunaweza kuwa baada ya wafugaji wanaoishi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kutoingiza mifugo eneo la Kreta, mamlaka ya NCCA imeanza kutekeleza agizo hilo kwa upande wa pili kwa kuanza ujenzi wa mradi wa maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo ya wakazi hao. Tupe taarifa zaidi.
Wafugaji hao ambao kwa kipindi kirefu walizoea kuingiza mifugo yao kreta kwa kufuata maji na chumvi, lakini kwa mujibu wa wataalamu wa uhifadhi wanasema kitendo hicho kimekuwa kikipunguza sifa na hadhi ya eneo hilo, ambapo akiwa ziarani wilayani Ngorongoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliagiza mamlaka hiyo kutafuta njia mbadala ya maji kwa ajili ya mifugo ya wenyeji, na sasa ujenzi wa mradi wa maji unaanza rasmi.
Kuna vyanzo vingine viwili, mabwawa ambayo tutaanza kuyajenga hivi karibuni ili kuhakikisha mifugo haiendi ndani ya kreta, lakini cha msingi nadhani kuhakikisha tunapeleka huduma za maji karibu zaidi na wananchi.
Nao viongozi wa baraza la wafugaji wanasema mchakato wa ujenzi wa mradi huo ni lazima uzingatie maeneo waliyokubaliana na ufanyike kwa wakati.
Kama tumekubaliana kwamba haya maji yatoke, ni kwamba sasa yatoke, kwa sababu isije kwa kwamba upande mmoja tunakubali, lakini upande mwingine unamumunya mumunya maneno.
Subira kidogo inahitajika, lakini ni imani yangu kuwa vifaa hivi ninavyoviona hapa na tayari mafundi wako site, hatuna muda mrefu maji yataanza kutoka hapa, hata kama tumempa timeline kandarasi yule, lakini jambo hili liharakishwe zaidi.
Aidha, mamlaka hiyo pia imejenga mradi wa josho la kuogeshea mifugo ili kupambana na ugonjwa wa ndigana kali, huku baadhi ya wafugaji nao wakionekana kufurahishwa na mradi huo.
Tunashukuru sana kwa mamlaka kutusaidia kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi la josho, maana nafikiri jamii itanufaika kwa ajili ya kuepukana na kupe iliyokuwa inaharibu mifugo yetu kwa muda mrefu.
Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.